Mina Mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jota ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. Ha ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha. Mina Mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jota ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. You will see us win, win. You will see us fly. We are Pink Ladies, Pink Ladies.
Sophie, Charles, sisi ni watu wazima. Tunaweza kaa chini tuongee.
Sophie, najua siku yako ijaenda vile ulikuwa unatarajia, lakini mapenzi na ndoa ni vitu tofauti.
Charles, Charles. Ni kama hujanielewa. Hmm? Haijalishi utanikoseaje, Charles. I'll always forgive you because, baby, you and I were meant to be.
Kisu ni cha nani?
Oh. Hii. Sasa niko mesa niko nayo. Sorry. You.
No, no, Sophie. Sophie, tafadhali. Hii ni kati yangu na wewe, just me and you. Ana usiki.
Kweli. Mimi hata sina haja naye. Nilikuwa nimekuja tu thao yangu mbili nilikuwa nimemkodisha.
Uko poa? Poor baby. Usijali. I won't use this knife on you. It's not worth it. Kuna much better ways ya kupambana na mambo kama haya. Hmm? I'm gonna prefer eye for an eye. Because bado hizi mshinda.
Sasa nimeelewa mbona hukumuoa.
Kula zako mbili.
Aya, sawa. Mali safi iende chain.
Kwa hivyo huwezi kula paka ule, kwa unataka kula huko alafu.
Wacheza.
Ali ni mwizi.
Ah, sawa, amekataa.
Chei. Aya.
Tunaendelea na spades. Jump you. Aya.
Ehe.
Merudi eh?
Karibu.
Hujachoka kuzunguka eh?
Una nini wewe?
Wajiaibisha.
Cheza su.
Achana na huyo Asu, ako na ma issues tu. Nikaa kichwa yake imeruka.
Hadi amepunguza budget ati hataki kutubaia food tukule viazi karai za jana.
Imagine.
It's giving suffering. Mimi sikukuja coast kusafa.
Na bado utasafa. Mutasafa mpaka musafare. Alafu basi kwa taarifa yenu, sijawaambia mimi mwenzenu, nishakata tikiti asubuhi mbichi, kesho niko Nairobi.
Cheza.
Sawa, nacheza na huko mimi.
Nani?
Nyinyi?
Amepik, cheza.
Angalia mwanzo mzunguke sana. Nataka mzunguke, mjiaibishe, mwende hivi na hivi mwanzo wewe.
Finally tunarudi Nairobi. Oof, thank God.
Eh. But nikadhania wewe na detective kuna venye mlikuwa mwende mseme I do. Ama I do.
Haiwezi do. Nyinyi hamjui wavulana wa Mombasa, niulizeni mimi. Wakiona tu msichana hivyo utaanza, oh, I love you, I'm kwenye rebel, sijui I do, I do not. Lakini wadanganywa mama. Matapeli tu, hakuna mahaba huko.
Mi nimechanganyikiwa. Nataka tu kurudi Nairobi nipumzishe akili.
Me, my thinking is, hao wanaume wa Mombasa, they're just scary cats kama hao mapaka wenye wamejaa kwa hizi streets zao.
Hai, aje sasa.
No, honestly though, wakiona a woman mwenye uko fearless and you know yourself uko high class, wanakuogopa tena sana and they can't even show you their true colors.
But ni poa turudi tu home kusema ukweli. Because enyewe hii course imetufunza vitu mob sana. Ama naje Steph?
Ah, nini wewe, wajua nini wewe? Huyu bana simu tu, simu naye yake wa Nairobi, simu yake wa Mombasa, simu. Swali la kumuuliza wewe muulize, simu ya kana moto sana Mombasa au Nairobi?
Anyway, idea ya kurudi Nairobi ni fiti sana cause anyway my celeb friends wako busy.
Then it is agreed, let us go back home.
Yes.
Yeah.
Asu ni wewe.
Hebu cheza watu
Oh, nala ama anacheza. Ni kukula. Animeliwa mimi.
Unajua kuti wewe tunakuchukua fine. Cheza.
Yeah.
Achana nayo.
Square cards.
Huyo mambo mapenzi huyo atajua kucheza.
Question, question, answer.
Mr. Mali, nimekuja kuambia kwaheri kwa sababu narudi Nairobi leo. Na hata kama sikuweza kulearn kitu kutoka kwako kuhusu resorts, at least tulipatana tukajuana na nikakusalimia.
Ah, okay.
Yes. Hizi ni snacks. Shika. Nilikuwa nimezinunua Nairobi. I hope utazipenda.
Okay. Asante.
Karibu.
Excuse me. Hey.
Hata hivyo si ati snacks ni kitu kidogo, lakini tafadhali nifunze vitu vili vitatu kuhusu resorts.
Si nilikuwa nimekufunza kitu last time.
Hapana. Uliniambia niende nikacheze na watoto.
Ah, yes. Miaka yangu sasa ni mingi na zile ideas niko nazo haziwezi kufaulu katika hii mitindo yenu ya kisasa, lakini nyinyi ni vijana. I mean you are the future. Eh? Ni kujiamini, ujiachie huru. Eh? Kama mtoto vile. Eh? Let your imaginations run wild and you'll get your prize. Unajua biashara ya restaurant ni watu. Sasa lazima utafute vitu ambavyo vinaweza kuattract to bring in people to you.
Yes.
You will succeed.
Okay guys, come in for a selfie. Asu, hebu jipange. All right. 1, 2.
Inua, inua juu kidogo.
Asu, toka.
Sawa.
Toka. Girls, come in, come in. 1, 2.
Wewe, ngoja. Asu, picha saizi tutachelewa jamani.
Asu, acha tu tupige hii picha because I'm so tired of standing at this moment.
Okay.
Ah, piga.
Karibuni.
Acha ni behave.
Aya. 1. Asu, smile vizuri, picha ni ya Instagram.
We, Asu.
Naweza kujitoa, pigeni. Pigeni.
Girls, girls, girls. Smiles everybody.
Wewe. Tayari sauti, gari hiyo imekuja. Tu.
Asu.
Eh?
Is that the sound of a tuk-tuk I'm hearing? Iko wapi van ya kutupeleka SGR?
Mizigo yote ndani, yote inaingia vizuri.
Surely kwa tuk-tuk.
Jamani, tuna save almost over 4,000.
Really, Asu, really?
Jamani, twachelewa.
Asu another.
Na wewe tunachelewa.
Ala, mnaenda Nairobi tayari? Ann, you're really special. Ukienda nitakumiss.
Ile zawadi mlionipa nitaitunza. Itanikumbusha familia yenyu.
Kweli?
Unataka kunikiss mbele ya watu?
Ah, no.
Excuse me. Mimi ni mizigo. Njia hii.
You're really special. You know that.
Thanks. Najua tuna upendo lakini si mapenzi.
Lakini sasa hao hizi hisia. Wewe ni mwanaume wa kipekee.
Usinisahau.
Samahani. Kidogo, kidogo. Ni nini? Ni nani?
Anna, usinisahau. Kwaherini.
Bye. What? Una vile umetaka wanaume Mombasa wewe?
Let's take a selfie. Betri imezima. Ah, wala.
Nika hii simu yako haitaki tupige hiyo selfie.
Sasa hii simu na hii charge yake. Kumaanisha hizi nisaidia nikiwa Nairobi. Sasa shika hii simu. Ni zawadi yako. Uitunze.
Asante. Madam, simu yaita.
Eh. Hello? No, ebu ongea pole pole. Kwanza hata hii simu inaisha charge. Ah, tushatoka tunaelekea kwa SGR. Sasa ishazima. Unatuharakisha baba moja tu. Wewe.
Ni nini?
Ah? Yes, boys and girls. This is Masauti. Oh, Masauti.
So, our friend here alikuwa ameishi Arusha and that's why he wasn't able to call you.
Oh.
And imagine when he landed, ameanza kukutafuta.
But mlijuaje ninaweza kwa huku?
So you told me kuwa unakuja train station.
Oh, yeah, I don't know.
Bebe, mbona mapema sana? Simngebaki hata kidogo. Mngekaa hata siku mbili tatu, niwapelekea hata dina jamani.
Kabisa. Cheki. Si lazima uishi leo. Yaani Masauti amekuwa na kuongelea. He's been talking about you and amekuongelea Steph this, Steph that.
Exactly, Steph. Imagine Masauti anakuongelea ubaki naye siku mbili siku tatu. Tutakataje? Maybe that's mind kubaki as long as he's hosting us. Masauti, could you really host us?
Okay. Okay. Am I dreaming? Is this really happening? Manze mimi sikujua unaweza nipigia simu.
Okay, it's fine. Yes, alikupigia simu lakini now let's back to the question. Can you really host us?
Sasa
Sasa release behave utaishingi kuniaibisha kila time wewe. Nini?
Masauti, unajua wewe ni superstar. So najua unaweza kuwa umeshikana sana. Plus, in any case, mi siwezi baki huku.
Si unataka kubaki, you want to stay.
Yes. Anyway, since you've taken me as a friend, manze, sitawahi sahau your story ever.
Naelewa.
Okay. Stop. Stop hugging him. Kasi unanidi kucheck selfies na yake.
Yeah.
Okay, that's it for Okay, let's go. Smile. Okay, no. Bye, bye, bye. Sasa ni wenye wanakaa vizuri. Bye, bye guys. Shh, shh. Yeah. Asu. Mimi naweza taka kubaki na hizo 2 days twende.
Angalia, tumelipia tikiti. Tafadhali time bye. Bye. Twende, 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 twende. Twende jamani. Sasa ni bagi. Chukua twende, twende.
Bye.
Bye nini twende.
Bye.
Girls, there's something I have to tell you. Imagine mi sikuwa najua celeb kabla tuende Mombasa. Yeah, niliwadanganya only because nilikuwa nataka kwenda na Trish Mombasa. So, poleni. I promise next time I lie, I'll try not to make it so big.
Jenzi, imagine hiyo story yote tulikuwa tunajua.
No way.
Kisha ndoto yako ikatimia. Angalau uliweza kuonja utamu wa ndoto yako.
Right?
Mi na wish tu tungekaa Coast at least 2 more days. Unajua nimesikia the men in Coast really love older women. For real. Huko na venye ule mse wa Steph alikuwa ananiangalia. Yani had you given me 2 or 3 more nights naye? Ah! Right now his heart would be in my hands.
Just please change. Change for the better.
Enda uoke, enda uoke ulale.
Wow. Can't a girl just have fun?
Change. Change.
You really embarrassed me at the wedding. Charles. Huh? Charles, simama when I'm talking to you, Charles. Wewe hauta last 3 days bila usaidizi wangu. If you cannot fix what you mess for this family, toka uende. Go!
Dad, Dad, please, usimkasirikie Charles kwa sababu yangu.
No, huyu mtu alikuembarrass. So if he embarrass you, anataka kuondoka. Let him go. Go!
Charles, Charlie, Charlie, please. Charlie, usiende. Hauna pesa, hauna marafiki. Hujui uko nje kukoje. Baby, you won't survive out there. Admit your mistake and just come back home. Please.
We, Mombasa kuna joto, lakini Nairobi kwa vivia, ukinwa bia pesa zapotea, ukinwa chai uko hai, yani unafurahi. Alisema dawa ya moto ni moto, alisahau dawa baridi ni moto. Nasikia hai na ino chai. Mombasa kuna watoto lakini kuna joto. Mtu! Ah, mtu! Mtu! Ah, kuna mtu! Ah! Ah! Mtu! Oi! Kuisha mimi! Ah! Ai! Ai! Mtu! Yes, boss. Na hii strong ina historia. Hii ni chai ilikuwa ikinywa wakati wa strong na pesa na moto. Ni nyeusi kweli. Nini ni chai?
Shwari, shwari. Asu. Ah.
Hebu explain yourself.
Sasa pole jamani, samahani. Kumaanisha kuwa sauti yangu imesikika mpaka huko. Pole, karibuni chai. Charles, waona bwana. Tunakwambia kila siku kama waja hapa, piga simu, lete taarifa. Ungepokelewa na marungu hapa la.
Alafu Charles, mbona unakuja kutembelea mabeshte wako usiku hivi?
Saa ngapi?
Asu, ulisema naweza ishi huku nikitaka.
Ah, kabisa bosi wangu, mwanzo hapa panakufaa, unajua kuna presidential suit, kuna general suit na hii bangaiza suit. Hizi zote hizi zinapatikana hapa na unaweza kuchagua ukaniambia ipi unataka nikuuzie, hiyo yako kabisa.
Asu, sitaki kununua, nitakurent.
Ah, bwana. Wewe hujui furaha gani sisi tutafurahi kuweza kuishi na wewe hapa. Mbona rent? Mimi nakupatia ofa ndugu yangu. Nunua moja na kupa moja bure. Alafu mbali na hivyo kuhusu mambo ya usafi, usalama, security, ulinzi yote juu yangu. Ulize, wewe swalipishi, ulize.
Asu, nahitaji tu bibi.
Ah, si sasa, relax.
Peruzi, piga round, pitia stakabadhi zangu hizi. Utakayoipenda chagua, alafu karibu jisikie uko huru nyumbani.
Wow, mbona sisi hatukukaribishwa hivi when we first came here?
I know.
Asu, nahitaji tu kidogo tu.
Usiwe, nimekusoma, usimalize, usimalize. Wewe una wasiwasi kwa sababu unajua kuwa ukiishi sehemu kwenye hoteli watu wanakujua watakusumbua. Hata taka kisehemu kijidogo pangu hapa, patosha. Hiyo ndio sehemu ndogo katika nyumba zote zangu hii.
Sasa ikiishi hapo utaishi wapi?
Mimi popote pale, popote kambi, mimi niko nyumbani bana. Mimi naweza lala sehemu yote, bora tu ili mradi uko comfortable na unajisikia uko huru, ukiona raha mimi nina raha.
Hivi Charles, nikuulize. Are you okay? Umefukuzwa kwenu? No, because I think I know Sophie. Okay, I know her from venye tumeinteract na yeye, and something tells me that that is why you're here. Umefukuzwa?
Babangu ameni cut off.
Na kampuni? As in hakuna vile ange.
Naanza kutafuta kazi hapa. Saa hizi niko na tu 5800 shillings.
Mzee, hiyo haiwezi, hiyo pesa kidogo sana. Na babako ni mnyama vipi hana utu wa kuweza hata simba mwenyewe hamli mwanawe. Lakini fanya hivi. Wewe kaa kaa tu hapa vile kukaa kaa, atasahau kingoja ngoja afu mtaregeleana. Ukosa nao ndo apata nao.
Yeah.
Sidhani itakuwa hivyo. Saa hizi ni kutafuta kazi, kutia bidii na kurudi na changu.
Oh, sasa hiyo kutafuta kazi naona njoo tuzungumze kiume.
Wewe.
Kwanza pia hapa.
Hakuna kitu kudiscuss hapa. Sawa. Charles has always been there for us. Na anytime tuko kwa shida tunafaa kumsaidia.
Na sasa kwanza si umwache tu alale kwa hii nyumba yako for now. As we look for a permanent solution.
Ah, nimefahamu. Unaona? Huyu ni mtu wa maana. Mimi pia ni mtu wa maana. Kwa sababu sisi ni watu wa maana sote, na mwenzangu umepungukiwa una shilingi 5800. Nitakupangishia pale chini kwa sakafu, utakuwa wewe unalipa shilingi 4500, utabaki na 1300 za kutafuta marafiki zako, kupiga simu au mambesa na kusaidia hapo. Ama sivyo?
Asu, usikuwe hivyo.
Asu, honestly, at this point you're just taking advantage of someone else's misfortune. Si fair.
Huyu mzee amekwambia sahi hana do.
Aki.
Hiyo tu ndio kwa nayo mbele nyuma, alafu bado unamtoanisha. Sasa atakata kule nini?
Kwa fair.
Jamani, hapa ni high end community, jumuiya ya juu. Wewe hapa si ati ni boarding and lodging, utaingia lale utoke. Kama kuna nyumba pale za lala bure, nenda kalale. Ule mlango uliokuja ni go and return ule. Wanaingia na huo wanatoka na huo, sawa? Aende, aende.
Okay, all right, all right. Charles. Utakuja ulale kwangu.
Eh?
Kuna maji, kuna stima na pia kuna company. All that together utalipa 450 per month.
Unajua ni upako ni huo, upako ni ndio huu sasa. Wewe tangu uje hapo sio kulipa hata siku moja mpaka pangisha watu. Wewe mwenyewe hujalipa hata rent ya siku moja. Wewe, hii nyumba ndugu yangu ina sheria na masharti. Nakuonesha ukataka kusoma hapa. Kuna sheria zake.
Hata hizo sheria zikuwe, lazima umse tumpatie keja.
Exactly. Mimi kile najua ni lazima tu Charlie aishi na sisi by the way.
Woo! Yes. Yay, finally tutakuwa na some real masculine energy around here.
Oh, kama mimi ni kifefe sio?
Wewe acha wewe, vile umekuwa ukibehave leo Asu.
Tafuta sema.
Kwanza vitu umekuwa ukifanya leo Asu. Chunga sana.
Amekuwa anafanya vitu very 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 weird. And by the way, Charlie, when you live with us, you'll have a good time. Utajibamba. We will take care of that.
You will be treated like a king.
Tutakutunza baby boy.
Tukuspoil.
Vibaya sana like a king.
Unajua jamani, mimi mara kwanza nimezungumza mambo yangu yaliyo mdomoni. Sasa sijazungumza ya moyoni. Huu si mtu mbaya, ni sura tu kidogo saa ingine umeikunja. Ndugu yangu wewe, kwa damu watu wanakupenda wanakutaka, mimi ni nani nikatae? Utakuwa ukiishi hapa na sisi kama ndugu, lakini si bure kama unavyofikiria. Utakuwa watumia choo, kitanda, jiko, kila kitu, lakini unalipa shilingi 550 basi, waweza toa, huwezi nenda.
Okay, hiyo si mbaya. That's actually fine.
You have yourself a deal, Asu. Yes. Asante sana. Zetu ziko wapi? Leta vikombe zetu.
Hii imeweza.
Tayari na sukari.
Haina?
Share is to care.
Ni nini tena?
Ona. Deal huyu mtu wako, mimi siwezi fanya kazi hivyo.
But si ulianza kazi jana?
I quit.
Not really, not much.
Nini mbana?
This is the third assistant to quit in a week's time.
So now, wewe ndio unaniletea watu incompetent. What should I do? Kiss you? Huh? Ebu go find me people who know what they're doing. Shh. No, it's no one. Nobody.
StarTimes. Enjoy digital life.